Kwanza namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, maana wengi walitaraji kuwepo lakini walishindwa kutokana na rehema zake mwenyewe Mwenyezi Mungu kumkadiria mja wake jambo analolitaka. Pia nishukuru maana sikutegemea pia kufika siku ya leo, lakini tumefika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na nashukuru kwa kuhitimisha vijana wetu wa darasa la saba kwa kumaliza darasa la saba ambao ni darasa la saba wa Kiingereza, English medium, mwaka wetu wa 4. Kwa hiyo najivunia tunazidi kusonga mbele. Tulikuwa tumelala, tumekaa, sasa hivi leo tunaanza kutambaa. Hatujafika bado kwa sababu tuna safari ndefu, ni mwaka wa 4 tu huu katika English medium. Changamoto ziko nyingi, sisi ni wanadamu, hatujakamilika. Na mnapoishi na watu wengi, kila mmoja ana akili yake, kila mmoja ana ufahamu wake, kila mmoja ana uelewa wake. Kuna kutosikilizana, kuna sintofahamu kati ya wazazi na walimu, lakini lengo lilikuwa ni moja tu katika kuwapeleka watoto wetu wafikie tamati nzuri. Na katika mazuri yako mengi, kwa sababu watoto wetu wamejitahidi sana kuliko miaka ya nyuma. Kama ambavyo umeona wengine wamepata vyeti viwili, vitatu vya ubora katika kitaaluma. Kwa hiyo mwaka huu na miaka iliyopita, naona mwaka huu kidogo wanaendelea kuimprove. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuweza kulihitimisha hili jambo kwa siku hii ya leo.
Mimi naitwa Mr. Thabit Mohamed.
Tunachokihitaji kwa sasa ni moja kati ya nasaha zako kupitia wanafunzi hao ambao wamehitimu darasa la saba, na sijajua una miaka mingapi katika hii shule, lakini nasaha zako zaidi ndizo ambazo tulikuwa tunazihitaji kupitia siku ya leo.
Sawa sawa. Hapa tangu nifike hapa Darajani English Medium nina mwaka wa 5 sasa. Na nasaha tu za pekee kwa kuweza kuwashauri vijana ambao wamepata kuondoka leo hii, zaidi zaidi ni wakazingatie yale ambayo wamepewa katika kipindi chote ambapo wamekuwa hapa shuleni, aidha kutoka kwa walimu ama kutoka kwa wazazi na wengine wote wakubwa wao ambao walishabahatika labda kuzungumza nao kwa namna moja au nyingine, wakawashauri mambo ambayo kupitia yenyewe basi wanaweza wakawa vijana bora. Basi ni vyema zaidi wakaweza kuzingatia hayo mambo kwenye maisha yao kwa ajili ya kuweza kuwajengea wao wenyewe binafsi.
Walimu ni nafasi ya walezi.
No.
Mmekuwa mkipitia changamoto gani hasa wazazi pale pengine wanapowasukumizia watoto kuja shuleni? Mnapitia changamoto gani hasa?
Changamoto kubwa, kuna baadhi ya wazazi, si wote, hasa kwenye darasa letu hili na mwaka wetu huu, wazazi ambao wanakuwa na mwitikio mdogo ni wachache, lakini bado tatizo lipo, kwa maana lina haja ya kuweza kutatuliwa. Tatizo lenyewe lililopo ni baadhi ya wazazi kutokuwa na ule mwamko wa kuweza kufuatilia sana maendeleo ya watoto shuleni kitaaluma na kimaadili na kadhalika. Hili ni jambo kubwa ambalo hatunalo kwa kweli, ambalo tuna imani kama wazazi watatulia na wakaona kwamba watumie fursa hii, maneno haya mazuri ambayo nawaambia leo hii, naamini kitakuwa ni kitu kizuri zaidi kama watajaribu kujenga hii desturi ya kuwafuatilia watoto shuleni kimaadili, lakini pia kitaaluma, kwa sababu taaluma ndio imewafanya wawepo hapa. Naam.
Kwa majina naitwa Madam Salama, natokea shule ya Darajani. Nafundisha somo la mathematics.
Leo tuko hapa kwa ajili ya nini zaidi?
Tupo hapa kwa ajili ya graduation ya class 7.
Ni mwalimu ambaye umeweza kufundisha miaka mingapi ukiwa hapa? Miaka mingapi?
Ni mwaka wangu wa pili kufundisha nikiwa hapa.
Mbali na kwamba ni graduation, kitu gani ambacho unachojivunia nacho siku ya leo kupitia wanafunzi hao ambao wameweza kuhitimu darasa la saba?
Ninachojivunia ni kwamba wazazi wanajali na wana upendo mpaka kufikia kuwaletea walimu zawadi sio kitu kidogo. Kwa hiyo tuna furaha kwa kweli.
Lakini mbali na wanafunzi hao kuhitimu darasa la saba siku ya leo, tunafahamu kwamba wanaelekea majumbani. Je, kwa kipindi hiki ambacho wao kama wao watakuwa wamesalia nyumbani, tunafahamu mitaani kutakuwa na vishawishi ama kuna vishawishi vingi. Sasa Ukhti Aisha kama mtoto wa kike ama binti huyu ataweza kujikinga nayo vipi haya majanga ambayo kwa sasa naweza sema yamesalia huko mitaani? Dunia sasa imekuwa tofauti na zamani. Aisha, uniambie, kwa sasa hivi unaelekea nyumbani, kwa kipindi hiki ambacho utakachokuwa huko nyumbani, utajikingaje na hivi vishawishi ambavyo viko mitaani baada ya kuhitimu darasa la saba? Niambie.
Kwa kuwa na msimamo mmoja.
Mtu hawezi akatoka from nowhere akanigusa, sitakubali, kwani nitakuwa na msimamo mmoja tu.
Bwana kiongozi, habari ya sasa?
Salama kwema mzee.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Abdi Abasi. Mimi ndugu yake na Aisha, kaka yake yani. Shule ni sehemu ya kusoma. Shule sio sehemu ya show off, kujionyesha wewe ni nani, mimi labda lifestyle yangu iko hivi, no, lakini na shule sio sehemu ya kulala. Anasemaga shule ni sehemu ya kusoma, nyumbani ndio sehemu ya kulala. Lakini ukivifanya vice versa vitu hivyo viwili, na hicho ndio chokuwa namshauri sana. Kingine kwa chetu na hizi bad groups, hizi groups ndio waga zinapotezaga sana watoto. Kwa hiyo ni mtoto akiwa ametoka kwao na tabia nzuri, lakini akija hapa shule akikutana na bad groups, watu tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu anatoka kwao na kila mtu anatoka na tabia za kwao. Kwa akija kukutana hapa, kila mtu anakuja na tabia yake tofauti, kwa ni kama anaambukizana.